Ya, kwa jina naitwa Rulea Sanga, niko mahali hapa kituo cha Bagamoyo. Kama unavyoona pale ndio ni kituo cha daladala Bagamoyo. Yanafika mahali hapa yanapaki magari yao kama unavyoona. Kwa hiyo siku ya leo nimeamua kutembelea hapa. Magari yote ya Bagamoyo yanayotoka Dar es Salaam, yanayotoka sehemu mbalimbali lazima yapitie hapa Bagamoyo. Na hiki ni kituo kikubwa sana cha Bagamoyo. Magari yote ya Bagamoyo yanapita mahali hapa, yanapaki pale and then watu wanashuka na kuendelea na safari zao. Lengo ni kwamba tunaenda kwenye shamba la RUMAFRICA ambalo Mungu ametubariki kuwa nalo, ambalo liko njia ya kwenda Saadani. Kwa mwaka 2025 tunatembelea mashamba na kuyawekea mikono ili Mungu aweze kubariki tuweze kufanikiwa katika mashamba yetu ambayo Mungu alishatubariki miaka iliyopita. Kwa hapa nipo kabisa kituo cha Bagamoyo. Mungu akubariki sana, nitakuonyesha sehemu tofauti tofauti za hapa Bagamoyo. Ya, kama nilivyosema hapa natembea kabisa, niko katika barabara ya Bagamoyo. Hii ni njia ambayo magari yanatoka huku yanaelekea huku na kuingia pale. Pale ndio kituo kikubwa cha Bagamoyo ambayo tutaenda kuonyesha. Endelea kufuatilia RUMAFRICA, kuna vitu vingi utaenda kujifunza na utaenda kubarikiwa kupitia RUMAFRICA for All Nations. Hii ni barabara ya Bagamoyo. Huku yanatoka magari yanatokea mjini, yakitoka mjini basi yanaenda moja kwa moja yanaingia Bagamoyo. Kwa hapa niko njia kuu ambayo magari mengi yanapita hapa na kuingia pale. Kwa mimi barabara ambayo nimekueleza, huku ndio inatoka mjini. Kutoka mjini inaenda moja kwa moja inaingia pale kwenye daladala. Kwa endelea kufuatilia RUMAFRICA, ninaamini utabarikiwa sana. Kuna vitu vingi utajifunza kupitia RUMAFRICA. Mungu akubariki sana. Naendelea kufuatilia RUMAFRICA, kuna vitu vingi ambavyo utaenda kuvijua na utaenda kujifunza kupitia RUMAFRICA. Nitakutembeza katika mitaa mbalimbali ya hapa Bagamoyo ambapo ninadhani kwa wewe ambao hujawahi kufika ni sehemu nzuri sana. Watalii wengi wanafika katika eneo hili la Bagamoyo na wanajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo endelea kufuatilia RUMAFRICA, nitakutembeza baadhi ya sehemu na utaenda kujifunza vitu vingi sana. Yes, hapa niko kwenye kona ya Bagamoyo. Kwa magari yanatokea huku mjini yakuja napiga kona mahali hapa, then yanaelekea hivi. Kwa hiyo niko Bagamoyo hapa Bagamoyo kabisa mjini, na huku mbele nakoelekea ndiko kituo cha daladala kilipo, kituo cha daladala. Kwa kitu kitakachokuonyesha saini ya kwanza, utaona kuna sheli hapa imeandikwa Mariam Filling. Ukiingia hapa nyosha moja kwa moja utaona barabara ya kuendelea huku. Kwa leo katika matembezi yetu, kama unaona haya mabasi yanatokea mjini na yanaingia sasa, yanaingia Bagamoyo, kituo cha daladala, kituo cha daladala. Kwa hiyo hii niko kabisa kabisa hapa Bagamoyo, Bagamoyo mjini. RUMAFRICA bado tunaendelea kukupa updates, kuna vitu vingi utajifunza kupitia RUMAFRICA. Yes, kama nilivyosema, sasa hii ndio barabara kubwa ambayo inaelekea kituo cha daladala cha Bagamoyo. Upande wangu wa kushoto utakuta kuna bango kubwa sana limeandikwa mziki uko hapa. Basi ukipita hapa ndio ilipo Bagamoyo. Hii ni njia ya kwenda Bagamoyo. Kwa ukinyosha moja kwa moja utapinda upande wa kushoto, then utaenda kwenye kituo cha daladala kilichoko hapa Bagamoyo. Hapa ni Bagamoyo mjini kabisa hapa. Bado safari yetu ya kuelekea shamba inaendelea. Nikasema ngoja nikupitishe kidogo uweze kujua maeneo haya ya Bagamoyo, ujifunze kitu fulani kupitia RUMAFRICA. Lakini lengo letu ni kwamba tunaenda shamba, kwa hiyo tukaona ngoja tupite maeneo haya ya Bagamoyo ili uweze kujifunza. Yes, huku ndo naelekea kituo cha daladala cha Bagamoyo. Ukipita moja kwa moja hapa lango hapa kubwa sana niliyokuambia limeandikwa mziki uko hapa. Mziki uko hapa. Basi ukitoka hapa unakuja moja kwa moja unaingia upande wako, ndipo kituo cha daladala cha Bagamoyo kilipo. Kwa hiyo unaweza kutembeza sehemu kubwa sana. Hili ndio bango ambalo liko mahali hapa. Kwa hiyo utaingia katika njia hii ambayo inaelekea Bagamoyo. Mungu akubariki sana. Sina mambo mengi ya kuzungumza, ila ni tu kushirikisha kwamba leo niko Bagamoyo naelekea shambani kwangu, njia ya kwenda Saadani. Kwa Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia RUMAFRICA na tuweze kujifunza mambo mengi mengi sana kupitia RUMAFRICA. Katika maisha usiogope lolote. Huu mwaka 2025 tumeuanza, ondoa hofu, ondoa mashaka, fanya kazi yako kwa bidii, fanya kazi yako kwa kujituma, fanya kazi yako kwa moyo wako wote. Bagamoyo ni sehemu nzuri sana. Watalii wengi wanakuja katika kituo hiki cha daladala cha Bagamoyo. Kuna vitu vingi sana wanajifunza kupitia hapa Bagamoyo. Kwa hiyo endelea kufuatilia RUMAFRICA na Mungu akubariki sana. Hii ni inaitwa RUMAFRICA for All Nations. Mungu akubariki sana. Nimefika hapa Bagamoyo. Hapa ni Bagamoyo, kituo cha daladala kabisa hiki. Kama unavyoona pale kuna kibao kimeandikwa Saadani Park. Kwa safari yetu bado inaendelea, ni upande wa kuelekea katika shamba letu. Tumetoka kutoka Bagamoyo mjini, lakini sasa hivi tunaelekea Saadani. Na pale ni kibao ambacho kinaelezea Saadani, njia ya kwenda Saadani. Kwa hiyo niko hapa Bagamoyo, hapa anaita Mbuyuni au kwa Makurunge, Mbuyuni au kwa Makurunge. Kwa hiyo safari yetu bado inaendelea. Kwa endelea kufuatilia RUMAFRICA. Kuna vitu vingi tutajifunza kupitia RUMAFRICA. Na leo kama tulivyosema kwamba tunaenda shambani, kwa ajili ya kuangalia shamba letu. Huu ni mwaka mpya ambao tumeanza 2025. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvifanye. Kwa hiyo tukaona ngoja twende shambani kidogo, twende tukamshukuru Mungu kwa kutubariki kuwa na shamba, kulinda shamba letu kwa mwaka mzima. Maana kuna wengi ambao wamevamia mashamba ya watu kwa mwaka uliopita, miaka iliyopita wamevamia mashamba ya watu, wamewaonea. Lakini tunamshukuru RUMAFRICA, Mungu amekuwa akitupigania, shamba letu halijaweza kuvamiwa. Kwa hiyo niko hapa Makurunge kabisa, au wanaita Mbuyuni. Kwa hiyo tayari kwa safari ya kuelekea huko shambani. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia RUMAFRICA for All Nations. Kama nilivyosema nipo katika kituo hiki. Hii ni barabara kuu inatoka Bagamoyo mjini inaelekea mikoani, inaelekea hadi Morogoro. Hii ni barabara kubwa sana ambayo magari yanapita hapa. Kwa kama nilivyosema, niko katika kituo hiki cha Makurunge au wanaita Mbuyuni. Ni sehemu nzuri sana. Hapa ni Bagamoyo. Mbele yangu pale kuna kibao ambacho kinaonyesha njia ya kwenda Saadani. Kwa kwenda hivi tunaelekea Saadani. Kwa endelea kufuatilia RUMAFRICA. Kama nilivyokueleza, hii ni barabara kubwa sana inayotoka Bagamoyo au Dar es Salaam. Ukitoka Dar es Salaam unaingia Bagamoyo kituoni ambapo nilikuonyesha, then ukitoka pale Bagamoyo kituoni then unapanda magari yanaenda Morogoro. Hii ni njia ya kwenda pia Morogoro. Kwa hiyo unaweza ukapitia njia hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na endelea kufuatilia RUMAFRICA. Kuna vitu vingi sana utaenda kujifunza kupitia RUMAFRICA. Ninakupenda sana na Mungu akubariki sana. Umekuwa nami kwa muda mrefu na bado kama nilivyosema, safari yetu ni kwenda shambani, kwenda kujifunza au kwenda kuangalia shamba letu ambalo Mungu ametulinda kwa mwaka mzima. Na huu ni mwaka mpya wa 2025. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunaenda kutegemea Mungu anaenda kutenda katika shamba letu lile la RUMAFRICA ambalo liko huku Bagamoyo, sehemu moja ambayo ni njia ya kwenda Saadani. Mungu akubariki sana na kupenda endelea kufuatilia RUMAFRICA for Nation. Wanasema katika maisha usiogope jambo lolote. Huu ni mwaka 2025. Ni mwaka ambao tumeambiwa ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Kwa tunaamini katika mwaka huu tutaenda kumiliki vitu vingi, na mwaka 2025 kama sisi tulivyoanza, tumeanza harakati za kukimbia kimbia. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025 tunaelekea shamba kuachilia baraka katika maeneo ambayo Mungu alishatubariki muda mrefu na kuangalia usalama kama bado unaendelea kuwepo. Kwa ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Mungu ataenda kukubariki wewe, utaenda kumiliki vitu vikubwa ambavyo utashangaa mwaka 2025. Kitu cha kufanya ni kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote. Katika kazi unazozifanya, hakikisha kabisa unatenga muda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu kwa njia mbalimbali. Siku hizi kuna mitandao mbalimbali, unaweza kuandika vitu ambavyo vya kumuinua Kristo au vya kuwakumbusha watu waende kwa Kristo kupitia huo mtandao wako ulionao, na Mungu atakubariki sana. Mwaka huu ni mwaka wa kufanikiwa, mwaka huu ni mwaka wa ushindi, mwaka huu ni wa kumiliki vitu vikubwa ambavyo vitakufanya wewe utoke sehemu moja kwenda nyingine. Hapa niko Bagamoyo na hiki kibao kinatueleza ni eneo la Saadani National Park. Hii ni njia ambayo inaenda Saadani, ambapo sisi tutakuwa tunaelekea kuelekea Saadani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia RUMAFRICA. Kuna vitu vingi utaenda kujifunza, kuna vitu vingi utaenda kubarikiwa nao kupitia RUMAFRICA for Nations. Huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa kufanikiwa, huu ni mwaka wa kutoboa. Kwa hiyo mtumikie Mungu na utaona mambo makubwa Mungu akifanya. Maana anaenda kufungua vitu vikubwa. Huko tunaelekea shamba, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ataenda kuachilia mahali pale. Tutaendelea na ibada yetu mahali pale na utabarikiwa. Mungu akubariki sana, naendelea kufuatilia RUMAFRICA for Nations. Yeah, kwa hiyo safari yetu ndio tunaelekea shamba. Hapa kama unavyoona kuna kibao kinaitwa Saadani. Kwa hiyo tunaingia hapa and then tunaelekea shamba.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ameniwezesha nimeweza kufika mahali hapa shambani kwangu. Hapa niko Bagamoyo. Bagamoyo ni shamba langu hili ambalo Mungu amenibariki, na hili chaka mnaloliona ni shamba langu ambalo Mungu amenibariki. Ni chaka ambalo linahitaji kufyekwa, linahitaji kuondolewa kila uchafu uliomo katika hili chaka, na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2025, niko katika eneo langu hili la Bagamoyo. Mungu amenibariki, amenilinda, amenisafirisha salama. Safari yangu ilikuwa ni nzuri sana. Mungu ameweza kunitetea, nimeweza kufika katika shamba langu hili la Bagamoyo. Ninamshukuru Mungu. Hapa nipo na majirani zangu, ukiangalia nyumba zao za majirani, hao ni majirani ambao wako katika hili eneo. Namshukuru Mungu, anazidi kulipigania, anazidi kunilinda katika eneo hili. Bwana Mungu, wewe ni mwaminifu kwangu. Mungu, wewe ndio kila kitu kwangu. Ninakushukuru hata kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema Mungu asante, nimelikuta shamba langu likiwa salama, nimelikuta shamba langu likiwa bado linapendeza. Mungu ni mwaminifu. Niko Bagamoyo huku, eneo hili wanaita Gazabe, Lazabe. Kunaitwa Lazabe huku. Hapa napopita ninapita kwenye mpaka. Huu ni mpaka wa jirani yangu upande wa kulia na upande wa kushoto ndilo shamba langu lilipo. Ninamshukuru Mungu ameweza kuniwezesha kufika hapa salama kutokea Dar es Salaam na mpaka nimefika hapa Bagamoyo. Mungu ni mwaminifu kabisa kabisa. Jamani, ukimtegemea Mungu, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuheshimisha, Mungu atakufanya uonekane ni mtu mwingine wa mataifa mengine. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa uaminifu wake, kwa upendo wake na kwa kila kitu alichokifanya kwangu toka niliponunua hili shamba. Limekuwa na ulinzi mkubwa, hakuna udhaifu wowote, hakuna mabaya yote ambayo nimepata, taarifa zote mbaya ambazo nimepata, Mungu ameweza kunilinda, ameweza kunipigania. Na sasa hivi Bwana bado mwaka 2025 hii Mungu bado anaendelea kunipigania na kulilinda shamba lake hili. Ninaamini Mungu ataendelea kulibariki. Tutaenda kufanya vitu vikubwa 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 katika shamba hili, na wewe na huu utakuwa ni ushuhuda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu sana sana sana. Amenibariki kwa na hili shamba, amenibariki kwa muda mrefu kwa na hili shamba, na mwaka 2025 nimeamua kuja mahali hapa kumwomba Mungu azidi kulibariki shamba langu hili, azidi kuliinua shamba langu hili katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ninaamini atafanya mambo makubwa. Hapa niko kwenye mpaka kabisa. Huu ni mpaka ambao unatenganisha shamba la jirani yangu na shamba langu hili wa kushoto. Mungu akubariki sana. Ngoja nikuonyeshe sehemu zingine tofauti tofauti za shamba langu hili la Bagamoyo. Asante sana.